Abdurrahman Lugone ni katibu ACT Wazalendo mkoa wa Tanga. Leo ni siku yetu adhimu, ni siku yetu muhimu wana ACT Wazalendo nchi nzima. Leo tunaadhimisha tarehe 5 mwezi wa 5 kuzaliwa kwa ACT Wazalendo, ambapo ilikuwa ni mwaka 2014. Kwa hiyo tunatimiza miaka takriban 8 tangu kuanzishwa kwa chama hichi. Maadhimisho ya kitaifa yanafanyika Mwanza, na maadhimisho haya yanakwenda sambamba na shughuli mbalimbali za kijamii, ambapo kwa mkoa wa Tanga tumeamua kusafisha maeneo yaliyopo karibu na ofisi yetu mtaa wa barabara 20, lakini pia kukarabati jengo la ofisi yetu ili liwe katika mazingira ambayo ni salama kwa utendaji kazi. ACT Wazalendo pia tuna agenda mbili nyingine muhimu. Agenda mojawapo ni swala la ACT Kiganjani. ACT Kiganjani ni uanzilishwaji, ni usajili wa wanachama wetu kwa njia ya kiteknolojia, ambapo tunaondoka kwenye swala la kadi za maboksi tunakwenda kwenye kadi za kielektroniki. Kwa hiyo hili linakwenda sambamba na maadhimisho.
Mabadiliko na uwazi, chukua hatua. Jina langu naitwa Meja Omar Aden Ali. Mimi ni katibu ngome ya wazee mkoa wa Tanga. Leo tunaadhimisha miaka 8 ya uwepo wa chama cha ACT Wazalendo. Leo ni siku ya ACT Wazalendo tarehe 5 mwezi wa 5. Chama hichi kilianzishwa tarehe 5 mwezi wa 5 2014. Tuna wanachama kila kata, katika kata zote 27 za Tanga. Tumeunda matawi katika jimbo lote la Tanga.
Mimi kama katibu nitaongelea upande mmoja wa chama chetu cha ACT Wazalendo. Mwezi huu wa 5 tutakuwa tuna uchaguzi wa ndani ya chama kwenye jimbo letu la Tanga, na uchaguzi huo utahusishwa nafasi 9: nafasi ya mwenyekiti wa chama, katibu wa chama, mwenezi wa chama, mipango na uchaguzi wa chama, mweka hazina wa chama, wajumbe wawili wanaume na wajumbe wawili wanawake. Hizo nafasi 9 ndizo nafasi tunazoingia kwenye uchaguzi. Na kuanzia tarehe 6 ya kesho ni tarehe ya kuanza kuingia kwenye kata na kufanya, yani kwenda kuwaelezea wanachama wetu kwenye kata kwamba sasa tunaingia kwenye uchaguzi, ambao shughuli hiyo tutaenda nayo mpaka tarehe 15. Baada ya hapo tarehe 16 itakuwa ni uchukuaji wa fomu. Tutachukua fomu na kurejesha mwisho tarehe 19, na baada ya tarehe 19 uchaguzi kamili utakuwa tarehe 21.
Chama chetu kimepiga hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu leo katika miaka 8 chama kama hiki ambacho kenye miaka 8 tofauti na vyama vingine, leo tunazungumzia tupo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Leo katika miaka 8 tumepiga hatua katika jimbo langu la Tanga kuweka uongozi katika kata zote 27. Kwa kweli chama kimepiga hatua, tuna wanachama wasiopungua 3500 katika chama. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio. Ni chama ambacho kina muda mfupi kusajiliwa 2014, lakini mpaka leo tunazungumza kwamba ni katika chama cha pili cha upinzani katika mkoa wa Tanga na Tanzania kwa jumla.
Leo tarehe 5 mwezi wa 5 tunaazimisha siku adhimu kabisa ya kuzaliwa kwa chama chetu cha ACT Wazalendo. Lakini nina furaha kwa sababu mimi kama mwanamke au kijana wa kike nilivutiwa sana kuingia kwenye chama cha ACT Wazalendo kwa sababu ni chama ambacho kimejali sana wanawake, kimejitahidi sana kuweka mbele wanawake, na tumeshuhudia kwamba chama cha ACT Wazalendo ndio chama pekee ambacho kiliruhusu marehemu Mama Anna Mghwira na kuchaguliwa kuwa mgombea.
Urais nchini Tanzania. Lakini pia tulikuwa na katibu mkuu mwanamke Dorothem, lakini pia tunaye mwenezi. Kwa hiyo unaona hizo top position, chama chetu kinawaamini wanawake. Kwa hiyo kinatupa moyo sisi wanawake, kwa sababu ACT ni chama ambacho tunategemea siku yoyote kuja kuiongoza nchi. Kwa hiyo tukija kuchukua nchi na wanawake tutapewa kipaumbele na tutakuwepo na sisi kwenye top positions za kitaifa kwa ajili ya kufanya maamuzi ya kitaifa.
Thumani Mdarabi, ni katibu ACT wilaya ya Mkinga. Nimekuja hapa nikiwa ni kiongozi wa kuwakilisha upande wa Mkinga, viongozi wenzangu, wanachama, wapenzi na hususan tuseme watu wote wa jimbo la Mkinga. Leo tumefikisha miaka 8 katika chama chetu cha ACT Wazalendo. Kwanza nafurahi kwa muda mfupi chama hiki kimekuwa kina mambo makubwa sana. Mojawapo tuna uongozi hata ndani ya jimbo langu mimi nina madiwani watatu na nimewapata katika utawala wa Magufuli.
Asante, naitwa Rehema Ali Mohamed, ni mjumbe wa kamati kuu ya uongozi taifa chama cha ACT Wazalendo. Napenda kuambia wanawake wenzangu tujiunge na siasa. Siasa ni maendeleo, siasa ni haki yetu wanawake. Naomba tujiunge ndani ya chama na ndani ya serikali. Tunaelekea uchaguzi wa ndani ya chama mwakani. Naomba wanawake wajitokeze, waache uoga, wajiamini na sisi tunaweza. Tuendelee na siasa, kuhamasisha sana wanawake wenzetu wajiunge ndani ya chama na nje ya chama. Hata itakapofika 2025 kama tuko hai, tujitokeze kwa wingi tukagombee nafasi za kiserikali. Wanawake tuache uoga, wanawake tunaweza, naomba tujitokeze.
Jina naitwa Chombo Ahmadi, ni katibu wa jimbo la Muheza. Kwa hiyo nimeshiriki na uongozi wa mkoa kwa ajili ya kuja kufanya sherehe ya maadhimisho ya tokea kuzaliwa kwa chama chetu cha ACT Wazalendo. Na pamoja na hayo nimefarijika sana kufika katika maeneo haya ya mkoa, na pia nimeshawishika kuwashawishi wenzangu ikiwezekana baada ya miaka ijayo mbeleni shughuli hizi zije zifanyikie katika jimbo langu la Muheza. Asante.
Wito wako ni nini kwa watu wa Muheza?
Wito wangu kwa watu wa Muheza, naomba waikubali ACT Wazalendo, watuunge mkono, lengo tuweze kufanya mabadiliko ya kweli na ukombozi katika taifa hili, kwa sababu ni vyama vingi ambavyo vina bla bla, lakini ACT Wazalendo ndio kimbilio la wananchi kwa sasa. Kwa hiyo.
Asante. Kwa majina naitwa Tajiri Mbwana Mwichumu, mwenyekiti wa ACT jimbo la Pangani, mkoa wa Tanga. Nami nimehudhuria katika sherehe hii za miaka 8 ya chama chetu cha ACT kutimiza miaka 8. Tupo hapa ofisi ya mkoa kufanya usafi, kupamba ofisi. Hii yote ni maadhimio ya chama chetu na hii yote ni upendo wa chama chetu. Niwaase tu ndugu zangu wa Tanga kwa ujumla, upendo, bila upendo chama hakiwezi kwenda mbele. Tuwe pamoja, tupendane, tushikishane kama hivi, na kiujumla na sisi kama Pangani tutaomba mwakani sherehe hizi za maadhimisho basi tufanye jimbo la Pangani na sisi watu wa Pangani kwa pamoja tunaunga mkono sherehe hizi na pia tunaunga mkono harakati zote zinazofanywa na ACT mkoa wa Tanga.